Nshuti mugenzi, nkundira ndakuramutse, mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho uherereye. Iyi ni Indundi TV, je banyita Allen the Real nkuko usanzwe ubizi. Ni barihe kugira ngo tubamenye? Ni bamwe mu baririmbyi bariko barabikora neza cyane muri game ya 257, I mean Buja Flavor. Ariko kenshi benshi ntibakunze kuvyemeranya natwe canke bariya na bariya bazanye ijambo Buja Flavor. Hari bamwe bavuga ati no muziki w'Uburundi, mbega iwanyu bavyita gute? Ariko kandi narakwemereye ko nzoza ndakuzanira bamwe mu baririmbyi babikora neza cyane. Uno yitwa P Love, ni umuririmbyi aheruka gushyira hanze indirimbo yiwe Go ari kumwe na Channy Queen, imwe mu ndirimbo ziriko zirabikora neza cyane. Ushobora kuba umuzi cyangwa utamuzi, ariko kandi nkundira ukora ijambo subscribe kugira ngo jewe ngaruke tuyage mu rukundo ntangere. Utibagira yuko bamwe mu baririmbyi bahanyura ngaha kuri plateau y'Indundi TV canke bagenda barayaga kuri micro za Indundi TV, link y'indirimbo yabo nshasha itegerezwa kuba iri muri description. Ijambo subscribe and then ngaruke. Inshuti mugenzi, nkuko nabikubwiye yitwa P Love, nkundira ndamuha ikaze, karibu cyane.
Yego.
Habari yako?
Nzuri nzuri.
Sauti kama itoki kwa mziki wako ulikuwa unaringisha sauti mpaka mtu anasisimuka. Habari gani?
Ah, fresh kabisa.
P Love ninde muri make?
P Love ni mtu poa sana, yuko fresh, ni mtu ambaye anajali watu.
Unajua mtu poa anakuwa ni mtu anajali watu, lakini mtu poa anakuwaje? Ni nani? Kazaliwa wapi kama sio siri? Ni nani? Majina yake halisi?
Ya majina yangu halisi naitwa Yusuf Juma Shaban. So mimi ni mwanamuziki. Yeah.
Juma Shabani, mwanamuziki mzalendo wapi? Buyenzi au Bwiza?
Hapana, mimi natokea mkoani Makamba, tarafa Nyanza-Lac. Ya ndo nyumbani.
Nasikia Makamba kunatokea wasanii wengi afu wameiteka Buja Flavor. Ni kweli wewe utaiteka Buja Flavor kama wengine?
Ah, hiyo ni kweli, ni kitu ambacho hakipingiki kwa sababu wasanii wengi wanaofanya vizuri sana wametokea mkoani kwetu. Kwa hiyo hivyo.
Kama wakina nani bana, unatuzingua?
Wapo wengi, wapo wengi.
Na wasanii kama wapi wanaiteka Buja Flavor bana? Sikujiamini aminie.
Hapana, sio kujiamini, sema wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Wapo wasanii wakubwa ambao wanajulikana, sio mpaka niwataje.
Lakini ukiwataja, lakini mimi naweza nikakwambia msanii kama Levo Mtindo ndio namjua, wengine siwajui huenda.
Yupo kama Fariaz. Wasanii kibao wapo wengi sana.
Lakini nasikia ni Fariaz tu peke yake. Aha, P Love, ukaanza muziki lini? Nani kakwambia kama una kipaji unapaswa kuimba?
Mimi kipaji changu kiligundulika kwanza, bado kipindi hicho nilikuwa bado niko shule, nipo primary school. Mwalimu wangu alinifundisha darasa la 5 ndio aligundua kipaji changu. Kaniambia, sasa wewe kama vile kuna kitu nakuona ukikifanya unaweza kaja ukawa.
Ulikuwa unaikaa darasani, ilikuwa akikwambia jibu bao, uende kaandike jibu la hili swali, au ulikuwa ukiimba, alikusikia ukiimba?
Unajua kuna ile ikifikia wakati kama mmemaliza mitihani mnaambiwa haya mmoja mmoja pita mbele hapa aweze kuimba. Yeah. Sa mimi nilikuwa nikiambiwa pita mbele hapa, nilikuwa kweli nina uwezo wa kuperform, yani mpaka walimu wenyewe wanafurahi.
Kama una kumbukumbu vile ngoma ulikuwa ukipenda kuimba shule?
Nyimbo nyingi zipo za wasanii wakubwa ambao nilikuwa nazipenda zamani kipindi.
Tupitishie. Tuimbie tu ni sawa.
Zipo nyingi, zipo nyingi kwa kweli. Yeah.
Umeifanya siri jamani.
Eh?
Umeifanya siri.
Yeah, unajua
Utakutana ulikuwa miongoni mwa wale wanafunzi walikuwa wakiimba, mwalimu anasema Mungu wangu amalize tu. Afu nimpe sufuri.
Hapana, hapana. Mimi kiukweli nilikuwa nikianza kuperform kiukweli hadi wanafunzi wanajaa kwenye madirisha pale nini, wanakuja kuniangalia, ni Juma, Juma ndio yuko ana perform hapa. Kwa hiyo hivyo.
Maneno kama matatu mwalimu alikuwa akipenda kukwambia yalikuwa kama yapi?
Alikuwa ananiambia sana sana, zingatia masomo, soma sana, alafu kama unaamini katika muziki, aidha katika hichi kipaji chako ambacho mimi nakiona, ufocus sana, baadaye unaweza kuja ukawa mtu fulani hivi mkubwa sana.
Primary school ukaendelea ukaendelea ukaendelea, sijui umemaliza ama hujamaliza, lakini ukaamua kuingia studio, niwaimbie raia wasikie kipaji changu, huenda wajaji wanipe point ama waniambie bana, acha sio dili zako hizi. Ikawaje uliingia studio mwaka upi?
Mimi nakumbuka mara ya kwanza nimeingia studio mwaka 2014, ya 14 15. Ya nilikuwa na brother wangu alikuwa ni producer yeye, alikuwa anaitwa Sauce. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza ambaye alisema, wewe kiukweli mimi nakuona kabisa una kipaji. Sasa nahitaji nikusaidie. Ingia basi studio, kwa sababu alikuwa ni producer. Kaniambia ingia studio, andika nyimbo kama una uwezo kuandika, ingia studio mimi nitakurekodia nyimbo, nitakupa kama zawadi. Kwa hiyo ikawa hivyo, ndio ikawa mwanzo wa safari yangu ya muziki.
Huenda mtu anakusikiliza ama anakufuatilia, anatufuatilia kwa sasa, anahitaji kujua ngoma ilikuwa ina ujumbe upi. Unaweza ukatuimbia kidogo?
Nyimbo gani sasa?
Hiyo nyimbo ulipewa zawadi ya kurekodi.
Nilipewa nyimbo fulani hivi, ilikuwa ni nyimbo ya mapenzi. Nyimbo ya mapenzi.
Sasa wewe si mwanamuziki bana, mbona unatupa story?
Yeah, ni nyimbo fulani inazungumzia mapenzi, lakini mwanamke ambaye nilikuwa naye akawa ananichanganya sana.
Nina swali, unaugua kikozi?
Hapana, kwa nini?
Unaweza ukatupa akapela?
Yeah. Nipende mimi, kwa mwingine sioni. Nipende mi, nipende mimi, we wangu mwandani, we wangu mwandani. Yeah, kama hivyo.
Kuimba Kiswahili ni kitu rahisi kwako, watu wanakuelewa?
Kiukweli watu wananielewa. Wananielewa. Kwanza unajua sasa hivi muziki umebase katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa unaimba Kirundi watu wakakuelewa, ukaimba Kiswahili watu wakakuelewa, ukaimba Kiingereza watu wakakuelewa. Ni wewe tu kitu ambacho unakuwa umeplani ili uweze kuwateka watu. Yeah.
Mwaka 2020 ndio mwaka wewe unajulikana kama P_Love, mwanamuziki ambaye anafanya poa, mwenye sauti yake. Mimi naweza nikakuita mwachache ambao wana sauti zao, naweza nikasema una autotune.
Yeah.
Sio ile autotune wanakuwekea kwa studio.
Yeah.
Sauti yako ni ile sauti ambayo tunaisikia kwa muziki.
Ndio.
Siri ni ipi?
Siri ni kwamba ni mtu natengaga sana muda wa kufanya mazoezi, nafanya sana mazoezi. Mimi ni mtu ambaye yani sipendi sana kulewa sifa. Aidha ile mtu anakuambia ah, wewe unajua, afu kaona kabisa ah, mimi najua bana, mimi nishamaliza. Hapana. Mimi ni mtu ambaye yani nafanya sana mazoezi na ndio maana unanisikia niko hivyo. Yeah.
Kwa nini kuimba na Channy Queen? Ulichagua na kulikuwa vigezo vipi ulivipenda kwa Channy Queen ili kumpa collab zaidi ya watu wengine?
Yeah, cha kwanza Channy Queen tutambue, Channy Queen ni legend, alafu pia ni queen mwenye mziki wake.
Unajua, samahani kidogo, unajua ukisema legend huenda mimi naweza nikaelewa au mtu mwingine akashindwa kuelewa.
Yeah.
Legend ni nani? Ni mtu ambaye alifanya vitu vipi?
Yani ni mtu ambaye amepitia mambo mengi, amefanya mambo mengi sana, yani makubwa, alafu kwa muda mrefu sana. Yeah. Kwa hiyo Channy Queen mimi kipindi nimeanza kuandika hii track Go, yani nilimuona kama Channy Queen mule anaweza kafiti. Yeah, yani sauti yake nikasema ah, uimbaji wa Channy Queen na nikimwimbisha humu katika track yangu hii atafiti sana. Yeah.
Vitu gani vilikusumbua kwa studio ukiwa na Channy Queen? Vitu gani vilikuwa rahisi kwako ukiwa na studio na Channy Queen?
Kitu ambacho kilikuwa ni kwanza vyote mimi nahisi kwangu vilikuwa ni rahisi. Sema tulivyompigia simu Channy Queen akamwambia inabidi ufike studio maana track tumeifanyia Bant Boy. Sawa. Kwa hiyo nikawa nimempigia simu akasema aya, kuna mambo yake alikuwa anaweka sawa, mwisho wa siku akamaliza akafika studio. Kwa hiyo tukafanya kweli. Yeah, hakunisumbua wala hakuwa na tatizo lolote, maana alikuja alikuta kila kitu kipo tayari katika mstari. Kwa hiyo alichofanya aliingiza sauti zake pale, basi tukawa tumemaliza.
Kuna zile mbwembwe mtaani wanasema kwamba wasichana kwa muziki ni wavivu, hata studio kufika labda tachelewa, unaweza ukapanga kurekodi leo akaja kesho akakwambia bana kesho kutwa. Ulikutana ni ukweli?
Labda kwa wanamuziki wengine ila sio kwa Channy Queen. Channy Queen namheshimu sana, alafu ni mtu ambaye anajali sana muda. Yeah, alafu ni mtu ambaye akisikia kama kuna wewe una kitu kizuri, yani yeye mwenyewe ndo anakusumbua. Kwambia ah, sasa hichi kitu vipi mbona kiweka? Njoo basi tufanye. Yani yuko hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli sikuona matatizo yake. Yeah.
Unamaliza kuingiza sauti zako, Channy Queen anaimba, unakaa unamtazama. Vitu vitatu ulivyovipenda zaidi kwa Channy Queen ulikuwa huvijui kwake ni vipi?
Kwanza Channy Queen ni mtu wa utani sana. Ni mtu wa utani, alafu pia ni mtu ambaye yupo serious na kazi, alafu pia yani akiwa naimba kuna ufundi ambao anautumia zaidi ambao sijaona kwa wanamuziki wengine ambao sijapata nafasi ya kukaa nao studio hivyo, ila kwake yeye mimi nimeona hicho kitu.
Awali ulikuwa ukiimba lakini haujapata ile nafasi ya kuingia studio. Kuna wanamuziki ulikuwa ukiwatizama unasema bana, siku nitakayoimba huenda nitajaribu kufanya collab na mtu fulani. Kuna wanamuziki ulikuwa ukitamani kufanya collab nao, ni kama wakina nani kama sio siri?
Wa kwanza kabla ya yote Channy Queen. Channy Queen kwa nampenda sana, yani bado mimi chali namwangalia kipindi hicho anafanya kazi na kina Lolo, wasanii kibao. Nilikuwa tu natamani nasema da, ningepataga nafasi nikapata opportunity ningefanyaga naye kazi. Kwa hiyo yupo Fariaz, my big bro, wapo wote wakina Satb, wasanii kibao. Yeah.
Collab kwa mwanamuziki anayeanza chipukizi kama wewe ina msaada upi kwa muziki wake?
Ina msaada mkubwa sana kwa sababu kwanza unakuwa umefanya kazi na msanii ambaye tayari yeye ana jina lake, alafu wewe bado upo chini. Kwa hiyo inakusaidia kukupush, unaona? Inakusaidia kukupush, watu wanakufahamu, wanaomfahamu yeye pia na wewe watakufahamu. Kwa hiyo ni kama Kubadilishana mashabiki vile. Yeah.
Kuna mahali unahitaji kupafika wewe kwa hii career yako ya muziki, ni fasi ipi? Na ukifika hiyo fasi, kitu gani utakifanya ili kuwaonesha Warundi bana, mmenisaidia nimefika ile mahali nilikuwa nikipenda kufika mimi?
Kiukweli unajua ndio bado safari bado ni ndefu sana. Kwa hiyo mimi na imani nahitaji kufika mbali zaidi. Nahitaji kufika mbali. Yaani hata kwamba kuna wasanii ambao wamejitahidi, wamefanya vitu vingi, wameshapiga hatua. Kwa hiyo mimi nahitaji yani nifike level fulani hivi. Yaani hata mtu ukikaa ukifikiria unasema da, Burundi kuna msanii fulani ambaye anafanya vizuri international, unaona? Yaani hivyo. Yeah.
Kuna vitu vinakusumbua kwa muziki wako, huenda sponsor fulani ama kampuni fulani inahitaji kukusaidia kwa sababu wamependa sauti yako au wamependa muonekano wako, wanahitaji kufanya kazi na wewe. Vitu vitatu ambavyo vinakusumbua bana, watapaswa kuvitoa njiani ili kufanya nao kazi ni vipi?
Cha kwanza, ila kabla ya yote, mimi sasa hivi nipo na management yangu ambayo inasimamia inaitwa MT Money Team. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa ambao unauzungumzia wewe, kitu cha kwanza yani wanatakiwa wawe serious na mimi. Kwa hiyo mimi nitakapowaambia mimi nahitaji kitu fulani, nahitaji mnifanyie kitu fulani, yani mambo yao yamenyooka. Sio waanze kuleta zile janja janja. Unajua management nyingi waga yani wanaweza kuongea bana, sisi tunataka tukusaini au tunataka tukusaidie, alafu mwisho wa siku yanakuwa ni maneno tu kwenye mitandao, alafu mwisho wa siku hawafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo yeah.
Niko bimeze kandi niko mba nifuza kukuzanira impano we nawe uriko urayumviriza uvuga ko ari impano, apana babandi wumvirije mu mutwe wawe nubwo ataki ntaba yatanze uca uvuga ati wallahi n'izina rya Mungu rye yatanze amafaranga, ariko kandi washoboye kumva ijwi rya P Love, n'umwe mu baririmbyi bafise amajwi ameze neza kandi wifuza kugira aho bashika. Ushobora kumukurikirana ku mbuga ziwe zose, arashobora kutubwira kugira ngo catumarizana nawe kugira ngo tubandanye n'ibindi bikorwa, wenda atubwire n'ibindi ariko arategura. Muda ni wako kuwaeleza wa Burundi wako support kivipi, wakukutane wapi, atakayependa kufanya kazi na wewe atakupata kivipi?
Kiukweli mwenye kunihitaji mimi nitafute katika mitandao yote ya kijamii napatikana. Instagram natumia kama P Love Official, Facebook natumia kama P Love Peter, katika YouTube channel yangu naitwa P Love Official. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Reka je ndagushimire kandi ndakwifurize amahoro ava ku mukama. Inyuma ya kamera yari Amini Bible, Instagram niko yitwa, ariko kandi je nitwa Allen the Real. Imana igutiza amagara n'amafaranga byose mu mahoro. Jabless.